Jambo la kwanza, hatupaswi kupuuza kile kifo cha mpishi wake binafsi. Kwa vyote vile ni jambo ambalo kwa makamu ni kama ilikuwa ishara muhimu ya kumjulisha kwamba uko hatarini, kwamba kama mpishi wako ameweza kufariki, hatujui mpishi anayekuja atakuwa na maelekezo gani atakayeletwa. Kwa hiyo uhai wa makamu wa rais pia ulikuwa hatarini.
Baadhi ya maswali mengi ambayo watu wanajiuliza ni kwa haya yote na namna ya Nchimbi inavyoonekana ndivyo alivyojiuzuru. Nchimbi yuko salama kweli? Wako wanaoenda mbali wanasema Nchimbi yuko hai kweli. Mimi nitakachojadili hapa ndani kwa undani sana si swala la yuko hai au hayuko hai, ni swala la hata kama yuko hai, baadhi ya misimamo yake ambayo alishaiweka wazi, je, hawatamndugai? Atabaki salama? Sababu hata Ndugai hakuwa na misimamo ya wazi kabisa, inawezekana ilikuwa na ya chini kwa chini. Baada ya kujiuzuru kwa Ndugai alindugaika hivi ambavyo tunajua Ndugai, lakini huyu anajiuzuru na kuna misimamo inayoonekana vyovyote alivyoahidi kwenye hii barua ya kujiuzuru, vyovyote anavyoahidi, kuna misimamo inayoonekana hawezi kubadilika, atabaki kuwa huyo. Je, atakapokuwa anafuatiliwa au atakapokuwa anabaki huyo, hawatamndugai? Anyway, nitachambua kwa undani hapo mbele, lakini ni kuwekee pia kidogo kabla sijaweka hizo clip za Nchimbi, kuwekee kidogo wale mnaosema Nchimbi asingejiuzuru angekomaa tu. Najua wengi wenu ni wale ambao mnakuwa mjui taratibu zilivyoshonwa shonwa kimitego mitego kwa ajili ya kuwashughulikia watu kama kina Nchimbi. Hebu sikiliza mmoja wa uchambuzi huu ambao ndo inaonyesha hata asingejiuzuru mwenyewe angekomaa, bado angeminywa kwa njia hizi, alafu baadaye nikurudie nikuwekee clip.
Kwa hiyo ukisema ninajiuzulu kwa sababu nimejiridhisha rais anataka mabadiliko, maanake unakwepa michakato kama hiyo ambayo inaweza ikafuata. Kama rais anataka mabadiliko, mambo mawili yanaweza yakatokea. Rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo unaweza kufukuzwa wanachama. Kama rais anataka mabadiliko, maana yake wabunge walio wengi wa chama ambacho rais ndio mwenyekiti wanaweza kufanya mchakato wa kukuondoa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho amekiweka kwenye mabano, najiuzulu kwa sababu rais anataka mabadiliko, kwa sababu anajua hayo mabadiliko yanayohitajika, asipojiuzulu ni lazima tu yatafanyika.
Bila shaka umefahamu kwamba Nchimbi hakuwa na pa kutokea, kwa kuwa Samia na genge lake la mauaji walikuwa na kila namna ya kumnyofoa, na inawezekana wangemnyofoa kwa namna hatari katili zaidi, na hasa kama bado yuko hai. Na kwa namna ambavyo wanaona mambo ni amani kabisa. Sasa unaona wote akina Butiku wako huku ni amani kabisa, unaona akina mavikao ya CCM yako mahali fulani ni amani. Yule mtoto kawaida anasema sawa tu, kwa vyovyote vile ni amani, ni amani. Yani jamaa kadhibitiwa, kadhibitika. Hoja itakuwa ni hasa kama yuko hai, na inawezekana kabisa ni asilimia kubwa yuko hai, pamoja na mengine yaliyotangulia. Hoja ni atawezaje kwa sasa? Na inawezekana, nikwambie tu mapema, Nchimbi akiwa salama na asiaishi, asiwe kwenye haya maneno yake, atapoteza Unchimbi. Kwa sababu hata kama ameahidi kuwa raia mwema kwa Tanzania, hajaahidi kuwa mwaminifu kwa Chama cha Mapinduzi, ameahidi kuwa raia, huo uraia wema mpaka uwe mwema na una misimamo ya aina hii, una namna records za aina hii ambazo zinafahamika kabisa. Huo wema hutaungana, hutaongea na mtu yoyote, hutakutana na mtu yoyote, hutazungumza popote, sababu ule wema ule utakapozungumza popote Watakundugai tu. Kuna wema, unaweza ukawa mwema, husemi popote, hukutani na watu wote, ni mwema tu, umejifunika blanketi. Haya ya jueni, mimi nayatanguliza mbele sana. Haya, sikiza hizi clip kidogo.
Na kuna mambo mengine ya msingi. Kuna wakati watu wanasema Nchimbi tatizo lake ana vimisimamo simamo hivi. Ya, ni kweli kwenye mambo ya msingi mimi nina msimamo. Na hii lazima tuelewane, ni ya kawaida tu. Kama mkitaka kutimua kwa msimamo, nitimueni leo leo. Kwenye mambo ya msingi lazima uwe na msimamo. Na ndio moja ya viapo vya chama chetu. Mwana CCM asiye na msimamo ni tumi la kuwili tu. Sio sifa ya kuwa mwanachama.
Yaani katika akili yake amejitengeneza kwamba yeye ni Mungu mtu na kwamba kila mtu lazima amchague yeye. Tabia ya kijinga kabisa.
Baada ya kusikia hizi klipu mbili tatu, bila shaka wengi mmejua ninachotaka kuchambua hapa kina uzito kiasi gani kufikiriwa kwa kina sana. Nimekwambia kwa klipu kama hizi Nchimbi, namna yoyote ya kuongea kwake, namna yoyote ya mikutano, mikusanyiko, mazungumzo atakayoyafanya na mtu yoyote, na kwa kuwa huku mbele hatakuwa na zile kinga kama alizokuwa nazo alipokuwa na ushirika wa moja kwa moja na chama cha mashetani, chama cha wamwagadamu. Sasa hana hiyo kinga. Sidhani, naamini mazungumzo yake yatakayokuwa na akisi yanaonyesha moyo wa msimamo hivi, na hizi yatakuwa yakitafsirika kwa namna yenye hatari zaidi. Unaamini anaweza akapotea, akapotea kabisa, akapotea. Sasa akipotea atakuwa amepata hasara bure, atakuwa amejiuzuru bure, kwa sababu kujiuzuru kunahitaji ushujaa wa kuonyesha kwamba haki ilikuwa na thamani kuliko ulaji wangu. Wamewahi fanya akina Musa kwamba nimekaa kwa Farao humu, nilikuwa nafikiria naweza nikawashauri nikawaambia no, mtu ana thamani kuliko rasilimali tunazozipigania, kuliko vyeo tunavyotaka. Ni sisi tu tukae, wakati tumeshaharibu miaka mingi, tumeishia kujilimbikizia mali sisi tu. Kwa kuwa imeshindikana, ngoja mimi nijitenge. Mara nyingi mtu huyo akijitenga, kwanza ndiye mtu ambaye Mungu hutazama. Mungu mtazama mtu wa aina hiyo. Lakini pia kokota anakokwenda, Musa alipokwenda aliendelea kupigania wana wa mabinti wa Skewa, akawapigania mabinti wa Yethro. Musa kokote alikokwenda alipigania mabinti wa Yethro kwa wachungaji waliokuwa wanawaonea. Alienda kuchunga, bila shaka huko kulikuwa na dhuluma za hapa na pale juu ya mifugo, lakini yeye alisimamia sawa sawa. Nchimbi akionekana kwenye maeneo hayo na hasa akiwa ndani ya nchi, are you sure atakuwa salama? Hawatamndugai. Ndugai kwa kipande kubwa hakuwa na madhara yoyote ya wazi zaidi tu ya kaneno ka ambako aliongelea kuhusiana na kukopa kopa. Lakini Ndugai alikuwa ni mtu ambaye unaona tu kabisa hana msimamo unaoeleweka. Leo ni vyovyote, kesho ni vyovyote. Klipu hizi anyway, sasa kuingia sana huko. Nataka tu pia niongelee mambo ya Mwigulu Nchemba hapa na pia nije kwenye nini kifanyike. Mwigulu Nchemba yeye anasema menda amefuarafuaja, amesema sema ya kusema alipokuwa kwenye baraza Swiraida ya Waislamu. Kuna mambo ambayo Mwigulu ni mtu anayejihisi na akili za kubadili nyeupe zote kuwa nyeusi duniani. Mwigulu anajihisi ana akili ya kutumia lugha za hapa na pale kuhakikisha Kila ambacho yeye anataka watu waelewe, wachukue hivyo, wakichukulia hivyo. Kitaka watu wote watembee wakijua, wakipiga kelele kwamba kuua watu wema, kuua watu wa haki ni maendeleo. Mwigulu anataka watu wote wangeita hayo maendeleo. Ndio maana kuna vitu anakujaga na vitafsiri vya ajabu ajabu. Kwa mfano, kuna lugha ameituma ya kijasusi sana, ya kimafia kweli kweli. Anasema hakuna atakayeshinda tukiamua kushindana wenyewe kwa wenyewe. Lakini ukweli ni kwamba Mwigulu anafahamu kati ya nuru na giza vinashindana daima, havikai pamoja. Kati ya ubaya na wema vinashindana daima. Yaani alimadamu nyie wengine kuua, kutesa watu, kupola mali, kujilimbikizia wenyewe, ndio amani, ndio maendeleo. Hawa wanaoporwa, hawa wanaoumizwa, hawa wanaoteswa, we kumbuka, waliouliwa ndugu zao hawana amani hiyo, hawana. Hawaoni maana ya maendeleo yoyote. Hata kama kesho utawaletea maji yenye matope, utawaonyesha barabara yenye shimo, utawajengea midarasa na vituo vya afya ambayo we mwenyewe hutumii, mijengo tu ambayo hata mtu yoyote anaweza akajenga peke yake. Wewe matilioni ya fedha unayotumia kujilimbikizia mali, kununua wauaji, watekaji, alafu unaita maendeleo. Unataka wote waite maendeleo, wote waite amani. Amani ya wewe kula na familia yako, vitoto vyako vinatusumara mituse mimatako na mitumbo, hiyo sio amani ambayo watu wote taimba amani. Watu wanaoumizwa, sisi ambao ndugu zetu wameuawa, tutalia, tutapinga, tutapiga kelele daima. Sisi ambao tunawindwa kama digidigi, kama nyoka, kwa sababu ya kupinga mabaya, tutaendelea kudai kwamba hata tungepoteza haki, tungepoteza ndugu zetu, walau hata sisi tubaki salama, tujue tuko salama, tuachwe tunadai, hamlipi, hamwezi kutoa, lakini tuwe na haki ya kudai haki ya uhai wa ndugu zetu. Sisi tukiwa hatuna haki hiyo, hatuna usalama huo, pamoja na kuumizwa, tutaendelea kudai. Sasa sio sisi tu, watu wengi ambao wako kwenye CCM, hata kama fedha ni tamu kiasi gani, wako ambao mmeua ndugu zao, mmeteka ndugu zao, mnatesa ndugu zao kwenye vituo vya polisi, kwenye magereza. Hao watu, yani we jua tu amani yako wewe, kwa sababu umeshageuka nyoka, haiwezi kuwa amani ya unaowatesa, uliowakalia, unaowaumiza. Umemkanyaga mtu, unasema jamani, tusitofautiane, hakuna atakayeshinda. Hiyo najua ni message natuma, hakuna atakayeshinda, kwamba sisi hatuna cha kupoteza. Yaani ikitokea tu mko serious, mnadai serious, mnadai haki za kuishi, haki za kuwa salama, haki za ndugu zenu kuwa hai. Hiyo ni taarifa ya kimafia kweli kweli, imeeleweka Mwigulu, wala usipate shida, imeeleweka. Lugha nyingine ambayo Mwigulu kasema hapa, kasema haki, ukumbuke haki na wajibu ni kujitoa akili tu. Wajibu kabisa kabisa, haki kabisa kabisa ndo wajibu wenyewe. Haki, mtu akifanya jambo la haki lililo sawasawa inavyopasa ndo wajibu wenyewe. Hakuna wajibu na haki, hakuna haki na wajibu. Wajibu ni tendo la haki lililompasa mtu kufanya, wajibu wa mtu, wajibu wake. Wajibu ndo haki yenyewe. Sasa anajizima data kutoka huko, anaanza wanazionea wivu rasilimali zetu, wanazionea wivu. Akimaliza hilo anatoka lolote, hakuna neno natoka nalo Mwigulu. Hata kama umejidanganya vipi, umewahi fanikiwa kiasi gani, rafiki, nuru na giza siku zote vinashindana na vitashindana, na mara nyingi kinachoshinda ni mwanga, ni nuru. Ndio maana unaona watu wanabuni taa hata usiku mahali panaonekana. Watu wameendelea, wengine hata Uchina wanajaribu hata kuweka jua la kwao ili ikiwezekana usiku wasitumie taa.
Mambo yaendelee, mwanga utazidi tu, mwanga unashinda tu, mwanga unahitajika kidogo sana kutawanya giza kubwa. Sikia tu Mwigu, sikia tu, najuaga yani ndo unayefanyaga ni fundi wa kuto kugeuka, kubadilika, na unaweza kusaidia na wengine wasigeuke, wasibadilike. Sikia dia, elewa, wajibu ndo haki, haki ndo wajibu. Wala uhitaji, unapodai haki kumbuka wajibu, wajibu ndo haki, haki ndo wajibu. Sasa najua wewe unajua nawachezea ili munijibu, ili tuonekane na mimi nimesema haya. Unasema lakini hujui ni alama gani nawekwa. Nini kifanyike? Ushauri wangu, CCM simameni. Simameni, tunakokwenda sio hivyo mnavyodhani kwamba mna cha kupoteza. Mimi nahisi yatakakokwenda kugeukia yatakukuta ukiwa kwenye eneo ambalo hutaharibu kila kitu ili tupoteze wote. Narudia tena statement. CCM, nimehubiri miaka mingi, Yeremia 6:16, simameni, angalieni mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema. Nimehubiri miaka mingi, Ayubu 8 mstari wa 8, sema simameni, viulizeni vizazi vya zamani, kwa sababu sisi tu wa jana tu. Biblia ni vizazi vya zamani, imeandika historia ya watu wa zamani waliishije. Nimeonya CCM, simameni. Kijana mmoja Masanja mkandamizaji, nilihubiri hili kwa Mwakibora nilipokuwa naonya makanisa kabla sijaingia kuzionya tawala. Nikasema simameni akina Mwakibora, sivyo mlivyokuwa kule nyuma, mlikuwa na huruma mtu akionewa. Masanja, mimi nilipoondoka Mwakibora kwa sababu mimi nilikuwa na jambo fulani, kakasema kile kijana Emmanuel Mgaya, kakasema mimi nawaambia msisimame, endeleeni mbele. Hiyo ndio lugha na CCM mnasema mbele kwa mbele, tumeipenda wenye, simameni, simameni. Narudia hii lugha, inawezekana kabisa pale atakapogeukia hamtakuwa na uwezo wa kuharibu kila kitu itukose wote kama mnavyodhania. Alimada mmeshajua mmeharibu, mliharibu, mlipora mali zote mnazifanya, wenye kujenga Ulaya, wenye kujenga Dubai, wenye kujenga South Africa, wenye kujenga Kenya, wenye kujenga, wenye kufanyaje, wenye kujilimbikizia nini, wenye mikampuni, wenye kuhodhi migodi na nini, bandari na nini, vyote mmefanya. Mmevuka sasa, mnapambana uhai, mmeua wenye kuua, sasa mnatesa makumi, mamia, mamilioni kwenye magereza. Yote hayo hayanajibu, nieleweni. Na kwenye kikao mnalofanya, nieleweni, jadilini kwamba tusimame, mambo yasimame. Kama mkiomba radhi kwa utulivu, watu wanaweza kafikiria tuwaue wangapi, lakini hata mngeuawa ndo njia ya kutubu. Hata kama mnauawa tu kabisa, ndo njia ya kutubu. Simameni CCM, simameni. Lakini kama sivyo, sema wapi tutakoma. Ikitokea tu mambo yanataka kupinduka, tutamwaga mboga, tamwaga ugali, tamwaga maji, tamwaga matope, tutavichanganya kinyesi, hakuna atakayepata chochote. We wako akina Bashar al-Assad, kama sijakosea, Asadi, wako akina Asadi ambao alisema siku mtakapokuja tu mumenizidi nguvu, nayo uwa taifa lote, nitaua watu hawa wote. Saa ilipofika hakupata hiyo nafasi. Sisikilizeni tu, haya ni mahubiri, sikilizeni. Mimi mkiniua sina shida, mimi mkinidhuru sina shida, kwa sababu ni maneno tu ambayo ni wajibu, ni mahubiri, ndo nilivyotakiwa kuhubiri. Kwa hiyo nikiuawa, mmeua ndugu zangu, mmeua mwanangu wa pekee. Jana tarehe 25 alikuwa anatimiza miaka 4 tangu muue. Ndio maana mama yake ameposti posti vitu ambavyo mimi vinaniumiza sana moyo. Mmeua mamangu mzazi, mmeua binti yangu Sifa, mmeua Maria Martha, mmeua watu wangu wa karibu wengi.
Mmeniweka gerezani, niko naishi hivi kwa tabu. Kijumla maumivu nayopitia sawa tu na kifo ambacho mtawafanya, na hata ningeishia popote niwe gerezani, naishi nimetimiza nilichokuwa nafanya. Kwa hiyo kule nitakuwa na kula raha tu, hata mnitese vipi, mi kwangu ni raha tu. Lakini sisikilizeni tu, sikilizeni tu haya anayosema, simameni. Anyway, ongereni na asante.